Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Naam, kwa wale ndugu zangu ambao wanakaa huko nchini Uingereza, leo hii kwa masikitiko makubwa kabisa napenda kuwajuza kwamba hamtapata huduma ya nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz. Kama ulikuwa umepanga kwenda kwenye tamasha la One Africa Music Festival ili umuone Diamond Platnumz, basi hautapata huduma yake kwa siku ya leo. Ila kuna wasanii wengine wapo, msanii kama Harmonize, msanii kama Burna Boy although kutoka nchini Nigeria, msanii kama Tekno, Tiwa Savage, Jah Prayzah na wasanii wengine kadha wa kadha, Two Face na wasanii wengine wengi kibao, au utapata huduma yao. Lakini kama ulikuwa umepanga kwenda pale kumuona Diamond Platnumz, basi leo hii hutapata huduma yake. Ebane, kwa wale watu ambao wanafuatilia vizuri industry ya muziki wetu hapa barani Afrika, nadhani wanalifahamu tamasha hili la One Africa Music Festival huwa linazunguka duniani kote na huwa linahusisha wasanii wale ambao wanatoka barani Afrika. Juzi kati hapa lilikuwa kule nchini Marekani, New York, na Diamond Platnumz alifanya show moja pale babu kubwa, alikuwa pia na kina Burna Boy na wasanii wengine kadha wa kadha, ila aliua kupita maelezo. Nitakuwekea hapa show yake uitazame ya kule New York kwenye tamasha hilo la One Africa Music Festival, lakini London ameshindwa kwenda kule kutokana na mambo ya visa. Kidogo mambo ya visa yamemzingua kama ambavyo yalimzingua Harmonize kwenda kule nchini Marekani. Diamond Platnumz ametujuza kupitia Instagram page yake kwa kuandika visa issues London, Kingsbury, Northampton. I won't be able to see you this weekend. Nimeahirisha lakini nitawajuza lini na wapi tutakutana kwa mara nyingine tena. So ameahirisha kutokana na mambo ya visa, lakini kule New York nchini Marekani alipiga bonge moja la show na baadhi ya watu walikuwa wanatamani sana kumwona Harmonize akikutana na Diamond Platnumz kule London nchini Uingereza kwenye tamasha hilo la One Africa Music Festival baada ya Harmonize kuondoka usafini. Mimi pia ni moja kati ya watu ambao kiukweli nilikuwa nachungulia chungulia, yani nilikuwa kwenye kona nachungulia chungulia, je, Diamond Platnumz akienda kule, kozi wote ilitakiwa waende, akienda kule ataonana na Harmonize au basi ndo hivyo watanuniana? Je, wakionana watasalimiana au watachuniana? So nilikuwa njia panda, lakini jicho langu lilikuwa kwenye kona nachungulia nione kitu ambacho kitatokea pale ambapo Harmonize akionana na nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz. So Diamond design fulani kama ametukatili bana, wataalamu wa mambo. E bana, kitu ambacho nitaka kukifahamu ndo hicho kwa wewe ndugu yangu ambaye unakaa huko nchini Uingereza na ulitaka kwenda pale kwenye show kumuona Diamond Platnumz, leo hii utapata huduma yake, lakini utapata huduma ya wasanii wengine. Sitaki kuongea sana siku ya leo, naomba nikuache hapa utazame video clips zinazomuonyesha nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz akiua au alivyofanya mauaji kule nchini Marekani kwenye tamasha hilo hilo la One Africa Music Festival. Lakini leo hii ndio hivyo, wale ndugu zangu wa kule London hawatapata huduma yake. E bana, jina langu naitwa Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young, oji kabisa sio zee.
Shout out to everybody in the building, baby. 1, 2, 3, 1.
Your body they shake, my money they work.
And
One more time, the West.
I will.
Make it go the bless.
And for more.
Mashuti, tupate madini kidogo, tukae na ugali mogogo. Only one about the girl. Yo, baby, we can do it your way.
Ah.
I want to marry you. I forgive you. I want to marry you. Yo, I want to marry you. R T J.
Shout out to everybody in the building.
Did you know this song sing along here?
Okay, one.
2,
Okay, 1, 2, 3.
I want to marry you. Everybody, I want to marry you. Everybody, I want to marry you. See, I took it from mama, papa. Yeah, I want to marry you. I said, I want to marry you. Yo, yo, I want to marry you. Oh, la, la, la. I took it from mama, mama, yangu. Say what? Hadithi hadithi utamu kolea, oh baby, naona jinsi tamu kuongea, oh baby, yalonda mtima, nikueleze how I feel.
Drop it up. What?
Nimekupenda.
Africa, how you feeling tonight?
If you're from Africa and you so proud, say yeah. Say what? Say oh, oh, R J.
Shout out to everybody in the building.
Did you know this song sing along here?
Okay, 1.
2,
Okay, 1, 2, 3.
I want to
What? Hey, I want it. What? Hey, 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 hey.
Ukidekeza kama mtoto, furaha furahia, yakogeuza moto, machozi unalia, umamama ungene, una pesa kama Dangote, pesa ya mazege, naweza penda mtu yoyote, penzi sio somo, kasome kwa vitabu, penzi imefanya Harmonize, ukuzi Mwarabu, penzi lolo, nilileta kwa wanangu vita, this is love. Naishia kwa like hii sababu, sio kupenda achana naye, sio kupenda pendana naye. Kwangu sisi ya Uganda, hebu cheza ufurahi kama songi ilivyokolea. Sasa inama, pesa pita mguu, mguu, Sio kupenda achana naye, nakupenda pendana naye, mambo siyasikia yogada, hebu cheza ufurahi kama songi limekueleza. Sasa inama, pesa pinda mguu, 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 sasa inama, hebu pinda mguu.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle simba, middle simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.